Marina Miron, mtafiti katika idara ya utafiti wa vita katika chuo cha Kings mjini London, ameiambia DW kwamba Hamas imeshambuliwa mno na Israel na kupata changamoto kubwa kijeshi, lakini bado ina uwezo wa kujipanga upya na pia bado ina uwezo wa kuamrisha na udhibiti wa hali ya juu. Kabla ya vita vinavyoendelea Gaza kuanza vilivyochochewa na shambulizi lililofanywa na Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 uliosababisha mauaji ya Waisraeli 1200, kundi hilo la wanamgambo lilikadiriwa kuwa na wapiganaji kati ya 25,000 hadi 30. Lakini ndani ya miaka miwili iliyopita jeshi la Israel limesema limefanikiwa kuangamiza kati ya wanamgambo 17,000 na 23,000 wa Hamas, huku wachambuzi wakisema idadi ya waliouawa huenda ikawa ni ndogo. Taasisi ya uangalizi wa vita iliyoko Marekani, ACLED, iliripoti mwezi Oktoba mwaka 2024 kwamba wapiganaji 8,500 waliuawa. Idadi hiyo ilijumuisha makundi mengine ya wanamgambo. Hii inamaanisha kwamba asilimia 80 ya zaidi ya watu 65,000 waliouawa katika mgogoro huo hadi sasa ni raia. ACLED ilipendekeza kuwa Hamas huenda ikawa imewasajili wapiganaji zaidi ndani ya miaka miwili iliyopita. Laila Sourat, mtafiti katika taasisi moja ya Kiarabu ya masuala ya sera iliyoko Paris, Ufaransa, amesema kuna viashiria hasa katika mitandao ya kijamii kwamba vijana wadogo wa Kipalestina wasiokuwa na mafunzo yoyote wamekuwa wakijiunga na tawi la kijeshi la Hamas Al-Qassam Brigade na kuendelea kushambulia. Lakini licha ya hatihati iliyopo kuhusu idadi kamili ya wapiganaji wa Hamas walioangamizwa, jambo moja linabakia kuwa wazi kabisa kwamba Israel ilifanikiwa kuwaua viongozi wa juu wa kundi hilo na kwa sasa ni kamanda mmoja tu mkuu aliyobakia kutoka kwa baraza la kundi hilo lililopanga mashambulizi ya Oktoba 7. Kitu kinachojadiliwa kwa sasa ni je, Hamas ina udhibiti mkubwa kiasi gani katika ukanda wa Gaza? Kundi hilo lina tawi la kijeshi linalopambana na jeshi la Israel, lakini kundi hilo lililo na mamlaka katika eneo hilo la pwani ya Gaza tangu mwaka 2007 pia liliwahi kuwa na mamlaka kwa serikali ya raia Gaza. Kila kitu kuanzia hospitali, polisi na hata uchukuaji wa taka ulikuwa unaendeshwa na kundi hilo. Jeshi la Israel pia limeendelea kushambulia watu binafsi na mashirika au maeneo yanayoaminika kufungamana na kundi hilo la Hamas, ikiwa na nia ya kulivunja nguvu na kuondoa uongozi wake mjini Gaza. Afisa mmoja wa usalama wa ndani ya Gaza aliliambia shirika la habari la BBC hivi karibuni kwamba Hamas imepoteza udhibiti wa takriban eneo zima la Gaza. Amesema pengo la usalama limejazwa na makundi ya wahalifu na makundi kadhaa ya kikabila. Hamas inapambana na makundi hasimu ndani ya Gaza.